Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba mmepata bila upendeleo. Kwa hiyo cha kwanza ninachopenda kuwasisitiza, mimi mara nyingi sana kitu ambacho sikipendi katika maisha yangu huwa ni janja janja. Yaani ukishakuwa tuna janja janja hivi, mimi sio rafiki yako hata kidogo. Mkandarasi, kwa nini hutaki kumaliza barabara? Au unajua kuna hela sijalipwa. Lakini kabla hujafikia kwenye hela, kuna mikataba hapa mna saini saini, unapima urefu wa kina ili uweze kujua hata kama zikichelewa namna gani unaweza kaendelea kufanya kazi. Sasa mimi ni washauri kwamba mkipata hizi kazi mkafanye kazi. Na kufanya kazi, sisi kama serikali mwaka 2024 tuna uchaguzi, na wala sio kificho tukisema kwamba watu watakao mvaa Mheshimiwa Rais tutawavaa, hatumaanishi kwamba watakwenda kuwapiga ngumi, si umeelewa mpaka hapo? Tunamaanisha kwamba tutawavaa kwa kuwaonesha kilichokushafanyika na ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekisimamia. Kwamba unasema kuna maendeleo, tunakuonyesha barabara, tunakuonesha maji, tunakuonesha miradi mingine. Kwa hiyo kukiwa tu kuna mkwamo wa aina yoyote, manake ni kwamba tutakuwa tuna cha kuonesha na tuliahidi kuonesha, itakuwa ni insubordination. Tutakuwa tayari tumekwisha kuwa na utovu wa nidhamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fedha hizi pamoja na kwamba ni kodi za Watanzania, lakini nyinyi ni mashahidi kwamba Watanzania wengi bado hawajaamka katika kulipa kodi. Nafikiri hili mnalijua vizuri sana. Kodi kidogo mtu anaanza kulalamika, kodi kidogo mtu anaanza kulalamika. Na ukienda kwenye nchi zingine, hata hapa Indonesia tu hapa, walishaacha kabisa kujenga barabara kwa maana ya mfuko wa serikali. One day nafikiri mnaweza mkajifunza pia huko. Ni watu binafsi wanatengeneza mabarabara, alafu baada ya hapo barabara zile zinaanza kuchajiwa fedha, yule bwana anamaliza hela yake, basi baada hapo inakuwa ni for the public. Lakini now you can imagine kwamba Tanzania kinachofanyika ni mabillions and trillions of money zinawekwa chini, lakini zinakuwa no any return. Tumejenga kwa mfano madaraja ya Tanzanite, Mheshimiwa Rais akasema hapa bure tu. Kwa mimi niwaombe sana wakandarasi kwamba muda tuliopangiwa tutekeleze. Hapa nimeona kuna mabenki. Moja ya watu wenye bahati kwamba pia ni nyie, mkishapata mkishakuwa tu awarded hii nani zenu, benki pale wanawapa pesa zenu, mnakopesheka. Kinachokuja ni kwamba mnachukua fedha huku, fedha haiendi kufanya kinachostahili. Ukilipwa huku, fedha haiendi tena huko, inakwenda huko. Mwisho wa siku mambo yakiingiliana, unashindwa sasa kubalance matukio vizuri. Na chakula cha benki ni ule mkopo na ile interest kidogo. Usiporudisha hiyo mkopo ukawa ni defaulter, maana yake huwezi tena kupata. Ukichafua jina benki, unachafua jina TARURA. Mheshimiwa Waziri nilimsikia anapokabidhiwa ofisi ya TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri Mchengerwa alisema moja maeneo ambayo kuna mashimo mengi kwenye mabarabara ni mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi kama mkuu wa mkoa nilikuwa na nukuu pale naandika, na nikamtuma RM kwamba hebu nenda kaniangalizie maeneo yote ambayo yametajwa, mtakachokiona basi mnisaidie kuhakikisha kwamba tunatekeleza lile agizo la nani, la Mheshimiwa Waziri kwa haraka. Kwa nashukuru sana, hata kabla hujaniambia mimi nilishaanza kupita. Nimepita barabara Rose Garden kule, nimekuta tayari kazi inaendelea. Nikajua kabisa kwamba kumbe kweli mmelisikiliza tangazo ama agizo la Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Na Dar es Salaam tunapenda angalau one day basi tuendelee kuwitness maendeleo makubwa na mageuzi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kuyafanya. TARURA na TANROADS ni dada na kaka, au ni mtu na mtoto wake, lakini mtu ambaye anaweza kuwa analaumiwa kwa haraka sana ni TARURA, kwa sababu TARURA ndio inayojiconnect zaidi kwa watu kule chini. Mabarabara TANROADS yanabaki mahali fulani fulani, lakini TARURA ndio ziko kule chini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mmepewa dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba mna portray image Taswira ya Mheshimiwa Rais kwenda kwa watu wa chini. Na ndio sisi mkishatekeleza tunakuja sasa kwamba huu mradi uliotekelezwa, hii ndio evidence namba moja ya political survival yetu sisi. Kwa kusurvive kwetu kunategemea sio porojo, kunategemea miradi. Miradi hiyo ikitekelezwa vizuri kwa wakati, kwa quality vizuri kabisa, na wengine huwa wana compromise qualities hizi. Nishawahi kuangalia miradi ya watu fulani fulani hivi mahali. Mahali ambapo inatakiwa labda iwekwe simenti sijui vitu gani kwenye ukandarasi wenu, unakuta hata hivyo vitu havipo. Wanachakachua chakachua hivi. Sasa nafikiri sisi Dar es Salaam tujipange vizuri kwamba ukipewa mradi tafuta faida kidogo. Faida kidogo kidogo zikiwa nyingi ndio unakuwa tajiri sasa. Lakini ukitaka faida kubwa na kuibia serikali, we mwenyewe pia utaweka vijana site watakuwa na kuibia wewe. Kwa mwisho wa siku utajikuta kazi haijaenda, material ulishanunua, hueleweki sasa yako wapi. Kwa hiyo jambo moja la msingi sana ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri.
Asante, naitwa Geoffrey Mkinga, meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tumeshuhudia utiaji wa saini mikataba na wakandarasi, ikiwa ni utekelezaji wa sehemu awamu ya kwanza ambayo serikali ilitoa maelekezo tuweze kuanza utekelezaji wa asilimia 60 ya bajeti ya mwaka 23/24, ambapo leo hii jumla ya mikataba 53 tumekwenda kuisaini ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 21.4. Mikataba hii itakwenda kutekelezwa katika wilaya tano: wilaya ya Ilala, Kinondoni, Kigamboni, Temeke na Ubungo. Katika utekelezaji hiyo mikataba kuna kazi mbalimbali ambazo zitakazokwenda kufanyika, kazi ambazo zinahusisha kazi za matengenezo ya kawaida ikiwemo uzibaji wa viraka, ufukuaji wa mifereji na ufyekaji wa nyasi kwa maeneo ambayo nyasi zimejaa, lakini pia matengenezo ya sehemu korofi, lakini pia kutakuwa kuna vipande vya zege kidogo kutengeneza maeneo ambayo ni korofi, lakini pia na barabara za lami na kama kilomita 10 hivi ambazo tunakwenda kutekeleza katika bajeti hiyo ambayo tumeanza kuitangaza safari hii na ambayo tulikuwa na saini leo. Wito wetu kwa wakandarasi ni kwamba watekeleze wajibu wao kwa haraka, na kwa maana umma unataka huduma na hautotaka subira subira. Kwa hiyo watekeleze kwa mikataba yao kwa mujibu wa mikataba ambao tumesainishana, na sisi tutawasimamia kwa karibu kuhakikisha kwamba huduma kwa jamii inafika. Wito mwingine kwa umma kupitia mfumo wa utoaji taarifa ambao uliwekwa na mfuko wa barabara, tunaomba wananchi bado waendelee kuingia mle kutupa taarifa ya maeneo ambayo ni korofi, ili taarifa zile zitusaidie kufanya maandalizi ya bajeti, lakini pia kuwahi kufanya kuchukua hatua kwa hao maeneo. Yako maeneo mengi ambayo pengine tunashindwa kufika kwa wakati kujua tatizo ni nini. Kwa hiyo tunaomba kwa watumie ule mfumo wa taarifa kwa umma ambao wanaingia kwenye ule mfumo wanasema sehemu fulani kuna daraja limevunjika, karavati limevunjika. Tunawashukuru kwa muda mwingi hapa sasa hivi wananchi wamekuwa wakitoa, lakini kuanzia mwezi wa 7 wa 8 tumeona mwelekeo sio mkubwa sana wa watu kutoa taarifa, lakini tunategemea wao wakitupa hizo taarifa kupitia ule mfumo wetu utatusaidia sisi kuweza kujua maeneo ambayo yana shida kwa haraka zaidi na kuweza kutatua hizo shida zao ama kuingiza kwenye mipango ya bajeti, ikizingatiwa mwezi huu tunaoendea ni mwezi wa kuandaa bajeti, mwezi wa 11 wa 12. Asanteni sana. Mikataba hii ambayo imesainiwa siku ya leo ina muda wa kati ya miezi 3 mpaka 6, ambao tunategemea kufika mwezi wa 3 wa 4 mikataba mingi itakuwa imekamilika. Hii ndio muda ambao tumeuweka. Asante sana.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.